Karibu wenzangu, tuweze kuangazia mambo fulani ambao yanahusikana hii nchi yetu ya Kenya, ambao tumeweza kudumisha amani kwa muda mrefu sana, na ni kama imekuwa ni historia, Kenya haijawahi pitia wakati kama huu na ikafanya jambo kama hili. Tunajua kama kawaida kesho ni siku ambayo tunaenda kuapishiwa rais wetu mpya William Ruto, na kuna mambo mengi sana sasa tunatarajia sisi kama Wakenya. Tungependa tu tuzungumzie tu tujue hii nchi yetu bado tunaielekeza wapi, tunaendelea namna gani. Tukianza jambo la kwanza, nadhani nyinyi wote mko na ufahamu kwamba Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais mteule wa Kenya jana aliweza kutamka matamshi pale alipokuwa mkutano wa maombi pale, akasema kwamba Royal Media Services na Citizen TV na Inooro wasiweze kupatiwa nafasi ya kupeperusha matangazo ama maonyesho kutoka uwanja wa kuapishwa kwake hapo kesho. Je, wewe unaona namna gani kama uliweza kuona hayo maneno? Hebu sema jambo moja kuhusu hilo.
Maoni yangu ni kwamba
Karibisha microphone karibu.
hiyo haingekuwa hivyo kwa sababu vyombo vya habari viko na uhuru wa kupeperusha matangazo ambao ni halali. Sasa kuapishwa kwa rais wetu pale Kasarani haingekuwa ni kusimamishwa vyombo vya habari fulani, vingine vipeperushe matangazo na vingine visimamishwe, kwa sababu hata wakati tulitangaziwa kura, vyombo vyote vya habari vilikuwa vinapeperusha matangazo na hatukusikia chombo fulani kilikuwa na makosa fulani, chombo kingine kilikuwa sawa. Hapana, vyombo vyote vilikuwa tu vikubalike, kwa sababu ile matangazo ambayo inaenda kupeperushwa wakati tunapisha rais wetu Mheshimiwa Dr. William Ruto, vyombo vya habari vitakuwa vinatoa habari kutoka pale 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 pahali uapisho huko. Sasa hakutakuwa na chombo kiko sehemu ingine kinatoa matangazo ingine, ni pale pale. Kwa hivyo yenye itatangazwa na chombo chochote cha habari ni ile habari ambayo itakuwa inatoka Kasarani. Kwa hivyo mimi sioni kama ningekuwa mshauri wa Mheshimiwa Rais Ruto ningemwambia hiyo hapana.
Okay. Na wewe mwenzangu ungeweza kusema namna gani kuhusu hiyo jambo, kwa sababu ni jambo ambalo limekita sana.
Ni jambo la maana sana, lakini unajua saa zingine lazima tujiulize. Station kama hizo zote akina Kameme, Inooro, yani Citizen, usiwe na upendeleo yoyote, kwa sababu wakati ule walikuwa wanatangaza mambo ya kura, ulikuwa unakuta upande wa Azimio anapewa masaa nyingi, lakini upande wa President William Ruto anapewa dakika kidogo, inazimwa. Ingarao yeye kwa sababu ni mtu ambaye anamsha Mungu. Mimi kwa maoni yangu ningemwambia hiyo awaachilie tu waende watangaze, bora tu kunakuwa na watu yake wa kuangalia, isitangaze kitu ambaye haiko, watangaze ile kitu iko.
Asanteni sana. Tukiwa hapo hapo katika ile jambo la mapeperusho ya matangazo, ningependa tu kwa ufupi sana tuweze kusema ni matarajio gani ambayo tunatarajia hapo kesho katika hiyo siku ya kuapishwa kwa rais. Nikirudia tu kwako wewe mtumishi, unaona ni matarajio gani wewe unatarajia hiyo siku ya kesho anapokuwa akiapishwa?
Matarajio haswa ile haswa kama mimi natarajia sana. Kenya tuko kwa shida nyingi, haswa njaa. Atuteremshie unga, atufanyie kama ni mambo ya fertilizer iende chini, ili nasi watu ya Kenya tuweze kujisimamia, tuache kukaa kama tudege tunaangalia tu mama yetu wakati atakuja ndio tunakula chakula. Kwa hivyo akitufanyia hiyo nasi tutakushukuru sana.
Mwenzangu, bado tukiwa kwa hiyo matarajio, je, unaona kwamba ni wageni gani ambao watakuwa pale katika uwanja wa kuapishwa kwa Mheshimiwa William Ruto, na ni gani unaona kama hawataweza kuhudhuria hiyo mkutano? Hebu niambie kama unaona namna gani.
Unajua sisi sasa kama Wakenya wa kawaida tunapata tu habari kutoka bado kwa hizi vyombo za habari zenye bado zinatutangazia sasa. Tumesikia viongozi kutoka Nchi kadhaa wanatarajiwa kuingia, na sisi wote tuwafurahia kwa hiyo sherehe, kwa sababu nchi ni yetu na tunataka hiyo yote ifanyike. Na kuna mambo mingi ambayo sasa tunangojea rais wetu atapambana nayo. Vile unasikia mtumishi hapa anasema unga saa hii ni shilingi zaidi ya shilingi 200, maziwa iko juu, maisha iko juu kabisa, mafuta iko juu.
Mafuta.
Sasa kuna mambo tunataka hiyo yote ipite, tungojee sasa tuone chenye rais alituambia atafanya. Sasa tunangojea sasa afanye, kwa sababu sasa kama kura kupewa alipewa, ametangazwa rais wa Jamhuri ya Kenya na anaapishwa kesho. Siku zile alituahidi siku 100, tunaanza kuhesabu kesho.
Asanteni sana, asanteni sana. Kuna jambo ungependa kuongeza katika hilo jambo la matarajio kabla tuende jambo lingine?
Ningetaka kuongezea kidogo kwa sababu ya vile na yeye amejitolea na amesema ya kuwa hiyo vitu zote atafanya. Ni mzuri kwa sababu mi ningetaka aonyeshe Wakenya vile Kenya ilikuwa hapo mbeleni inajitegemea. Juu Kenya tumekaa miaka nyingi ikijitegemea, lakini sasa tulikuwa tumefika kiwango tumeisha, hata watu kukula ni shida. Lakini sasa kulingana vile yeye anasema Mungu atamsaidia, hivyo ndio itakuwa.
Okay, asanteni sana. Na mkiangalia kesho kunaweza kuwa Mheshimiwa Raila Odinga ataweza kuhudhuria hiyo mkutano ya kuapishwa kwa William Ruto ama unaona namna gani?
Upande wangu mimi ningesema wote wahudhurie. Ni kwa sababu hakuna ati huyu ni prime minister ama ni nani. Wote tunaenda kuapisha rais mpya. Na tukiapisha rais mpya, hakuna wakati wewe utajificha kwa nyumba useme ati huyu si rais wangu. Wote tutamuita huyu ndio rais wetu wa Kenya. Hata akienda kila pahali, rais wetu wa Kenya ameenda pahali fulani. Kama vile president wa Ethiopia amejadiliana na yeye na kusema yeye lazima akuje. Na kuna vitu mingi wanasema wakikuja tutaweka uhusiano mzuri kwa hizo country, wale wote ambaye wataweza kufika.
Asanteni. Wacha tuende kwa jambo lingine. Jambo lingine ni kwamba kuna hii maneno imezuka kwa mitandao kwamba Wakenya watatafuta mtu kama Raila Amolo Odinga lakini hawatapata nafasi ya kumpata. Je, wewe unaona namna gani? Maneno iko na ukweli gani hapo?
Mzee Raila bado tutamtafuta mpaka dakika ya mwisho wakati Mungu atachukua roho yake, kwa sababu ni mtu ambaye amepigania hii nchi sisi tukiwa watoto wadogo mpaka saa hizi, hata sisi tumezeeka, tunasikia tu jina Raila, Raila, Raila. Hata vile vile hawa viongozi wote kutoka sasa kwa rais mteule William Ruto anatambua jina Raila ni nani, kwa sababu Raila amelea wanasiasa wengi kufikia mpaka hata wakati Mheshimiwa Ruto ako saa hii. Unakumbuka wakati uchaguzi ulikuwa Kasarani, ulikuwa unaitwa Pentagon. Mnaweza kumbuka Pentagon, wakati walipiga kura, Raila alikuwa namba 1, Mudavadi alikuwa namba 2, Ruto alikuwa namba 3. Wakakuja wakasimama wakipinga Mheshimiwa Kibaki. Si ndio hiyo kura zilikuwa na shida? Kumbe Ruto alitambua Raila wakati huo, kwa sababu wakati kura zilipigwa ikawa Ruto ako na kura mingi sana zenye amesaidia Raila kupata nini kura mingi. Kwa hivyo unaona sasa wakati Mheshimiwa Ruto alishikana na Mheshimiwa Raila, ili boost sana jina la Ruto kutokana na Raila. Baadaye wakati waliwachana akasaidiana tena na Mheshimiwa Kenyatta, ndio tena hii jina Ruto likaendelea kuwa kubwa sana, kwa sababu sasa si unaona ile boost Ruto alipatia Kenyatta ndio akapita kuwa president. Kwa hivyo huyu mzee anaitwa Raila bado tu ni wa kutambulika mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu sasa hata hii miaka ya kupigania mambo ya multi-party, nani ajui Raila jameni? Tutamkumbuka mpaka dakika ya mwisho.
Okay, asanteni. Unaweza sema aje mchungaji kwa hiyo jambo?
Unajua Raila lazima atakumbukwa, na ni vitu, hakuna kitu yake kizuri ili anaweza kumbukwa naye. Kitu ya kwanza, amewahi kujiapisha kama president. Amewahi kufanya askari wengi wa jeshi wakufe.
Akijaribu kuchukua serikali ya Moi, na askari wengi wakakufa. By then nilikuwa mwanajeshi mimi, tulikuwa tumepangiwa tukufie huko tukitoka Turkana huko. Ilikuwa imepangwa gari siwekwe line moja, ndege itoke huko na ikuje ibomu hizo vitu zote. Na ni yeye tu, na ni mjanja sana. Hata wakati walishikwa wenye walikuwa wamepatikana na hizo bomu, yeye anajiondoa. Hata wakati watu wali nini, watu alienda kujiapisha pale Kasara nini Uhuru Park. Si unaona Miguna Miguna ndiye alifukuzwa, ati yeye amemwapisha. Kwa hivyo tutakaa tukimkumbuka sana, ni kwa sababu ya matendo mabaya yale yote anafanya nini? Anafanya.
Hapana, kuapishwa. Mheshimiwa Raila alikuwa anaapishwa kama rais wa watu, si rais wa Jamhuri ya Kenya. Unajua hii Kenya tuko na marais wengi. Kuna rais wa mpira, kuna rais wa nini Law Society of Kenya. Marais ni wengi. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila kuapishwa kama rais, alikuwa anaapishwa people's president, sio vile unasema hivi, si wa Jamhuri ya Kenya.
Lakini haikutangazwa hivyo. Yeye alisema mimi, hata kiapo yake, mimi so and so Raila, mimi ndio president ya Kenya. Si angesema yeye ni mtu, ni president ya wananchi wa Kenya.
Ilikuwa ni watu wa Kenya. Kwa hivyo alikuwa na ukweli wa kusema ni rais wa watu wa Kenya, si wa Jamhuri ya Kenya. Tofautisha.
Okay, tukiwa hapo hapo bado sitaki tuzungumzie jambo sana kwa sababu ni jambo hatari sana. Kwa nini basi mnasema kwamba mtamkumbuka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Basi mbona hamkumpigia kura ndio aendelee kukaa kwa kiti? Hebu nijibu hilo swali nianzie upande.
Mheshimiwa Raila tulimpigia kura, lakini sasa tumeona vile kulienda, kwa sababu sisi baada ya kupiga kura hatujui huko mbele kunaenda aje. Sisi tunaamuka hiyo masaa ya mapema tunapiga kura, lakini sasa ikishaenda kuhesabika huko tunasikia kulienda hivi kulienda hivi. Sasa hapo hatuwezi tambua kunaenda aje.
Hebu niepe wazo lako wewe mwenyewe.
Kwa sababu unajua ile kitu ilifanya Raila akose kuchukua hii kiti. Angechukua kura nyingi, lakini alitegemea President Uhuru na hata alikuwa anaambiwa ya kuwa msijali, mimi nikiwa hapa hii kiti lazima mtachukua. Hakuna pahali walikuwa naweka watu yao. Hata kampeni, hata juzi nini Oturi anasema si, kumbe sisi tulifikiria tunatafuta hii kiti, kumbe tulienda kulala. Naye President mteule Ruto ameenda kufanya kampeni kila pahali. Ile kitu ilikosea Prime Minister wetu kuchukua hii kiti. Watu walijitolea kwenda kumpigia, lakini wakienda pahali station ziko hakuna watu yake.